Hilo unalolipitia chanzo ni wewe mwenyewe. You are the source of that problem. Na wewe ndo source ya kumaliza hilo tatizo, sababu wewe ndio unayejua mlango uliufungulia wapi, ulitoa wapi nafasi. Nikikumbushe, nishai kuhubiri, shetani ni roho, na ili afanye kazi kwenye ulimwengu wa mwili anahitaji mwili wa mtu. He need a body of somebody. Anahitaji mwili wa mtu ili kufanya kazi na mtu. Shetani ni roho. Halo? Na hawezi kufanya movements zake kama hatamtumia mwanadamu. Ili yule jini afanye kazi ndani ya mtu, anamhitaji mtu. Ili yule pepo adhihirike ndani ya watu, anawahitaji watu. Sasa hawa watu wamewezaje kuwa na pepo ndani yao? Kwa sababu walimpa huyo pepo nini? Nafasi. Sometimes walimpa nafasi kwa kumtafuta. Hello? Na njia nyingi za kuruhusu nafasi kwa pepo. Wengine wanaenda kwa waganga ili kuwatafuta pepo. Wengine wanakutana na pepo njiani. Wengine wanakutana na pepo njia panda. Wengine wanakutana na pepo makanisani. Na mtu anashangaa, kanisani anakutana na pepo. Pepo linapomtoka mtu mwingine, kama wewe una nafasi ya hilo pepo kuingia kwako, linaingia. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo nafasi unayoifungua inatengeneza uhalali wa pepo kukuonea na kukupiga. Aha. Kumbe uko hivyo ulivyo leo ni kwa sababu ya nafasi ulizozifungua kwenye maisha yako. Wala msimpe ibilisi nafasi. Na ngoja nikwambie, adui hawezi kutumia kitu ambacho wewe hujakizoea kukifanya, kwa sababu anajua huwezi kufanya. Adui anatumia vile vitu ambavyo wewe umevizoea kuvifanya na ambavyo umevichukulia kawaida, ambavyo unavifanya kila siku. Adui hawezi kutumia mlango wa hasira kwako kama wewe sio mtu wa hasira. Labda niweke hivi, adui anatumia kile kitu ambacho wewe kwako kimekuwa ni kawaida. Adui anatumia ukawaida. Kwa hiyo uko hivyo ulivyo leo kwa sababu kuna milango uliifungua ikatengeneza nafasi ya ibilisi kukaa. Adui anajua siku ukitangaza kufunga ndo anaruhusu upate chakula cha kutosha nyumbani mwako, kwa sababu anajua wewe kwenye maakuli haujambo. Halo? Adui anajua wewe ni mpenda usingizi, kwa ataruhusu kukupa space ya wewe kulala ili afungue milango yake na aweke pando. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya nafasi ambazo umezifungua kwenye maisha yako. Leo Mungu amenituma kufunga kila nafasi ambayo imezuia matokeo kwenye maisha yako, ili mwaka huu yamkini tupokee neema na muujiza ambayo Mungu ametukusudia kwenye maisha yetu. Hakuna namna tutaweza kumwona Bwana tusipofunga nafasi za adui kutupiga kwenye maisha yetu. Ni mara ngapi adui amekupiga? Ni kwa sababu ya nafasi ulizofungua. Adui anaangalia udhaifu wako uko wapi. Adui anaangalia shida yako ni nini. Wala msimpe ibilisi nafasi. Muulize jirani yako mmoja, udhaifu wako wewe ni nini?
Muulize tena, udhaifu wako wewe ni nini? Kuna mahali wewe una udhaifu, ule ndo mlango ambao adui anautumia. Listen to me. Kuokoka is not an issue. Utaenda mbinguni ndio, lakini kuna portion za kiungu hautapokea duniani. Kuna blessings hutapokea. Kuna miujiza utaisikia tu. Hauwezi kukaa kwenye position ya Bartimayo kwa sababu wewe bado imani yako ni ndogo. Bado hujafika kwenye level ya kupiga kelele. Bado una ustaarabu ndani yako. Bartimayo kilichomsaidia kupona ni kelele zake, japo wengine waliamini sio ustaarabu. Lakini hii iliruhusu Bartimayo kutengeneza nafasi ya kupokea uponyaji. Kila mtu ana namna yake ya kureceive, kila mtu ana namna yake ya kupokea. Wakati wengine wao wameumbwa kiustaarabu, inawezekana we Mungu amekudesign. Hello? Kuna wengine mmedesigniwa kuwa wapiga kelele ili mpokee baraka. So once unaponyamaza, maana yake blessings zako hazitakubalika. Listen to me. Hata mbinguni kule mbinguni kuna malaika wamedesigniwa kutupa mataji. Uwezi ukawachukua ukawaweka kwenye position ya Mikaeli wakaperform. Hawajui kabisa kupigana. Hawana mafunzo hayo. Lakini bado ukimchukua Mikaeli ukampeleka kwenye position ya wale watu wa kutupa mataji, hawezi, kwa sababu nafasi yake yeye ni kupigana. Amedesigniwa kurusha mapanga. Design ya Gabrieli ni malaika mpeleka ujumbe. Ndio maana alipotumwa kushusha majibu ya Danieli hakuweza kufika chini, japokuwa alikuwa ni malaika. Si kama naongea na watu. Know your position, ijue nafasi yako, kama ni ya kukaa kimya au ni kupiga kelele. Maana hiyo nafasi ndio inaweza ikakupa muujiza ama ikamruhusu shetani kuzuia muujiza. Gabrieli alikuwa ni malaika, malaika mjumbe. Danieli ameomba tangu siku ya kwanza. Gabrieli ametumwa kushusha majibu. Lakini imagine malaika anazuiwa na mkuu wa anga la Uajemi. Mkuu wa anga anajua huyu ni malaika, lakini kwa sababu yeye ameenda kivita, huyu ni malaika mjumbe, yeye amebeba makaratasi, hana experience ya kupigana. Kwa hiyo sana lazimika kuanza kutafuta namna ya kusaidika mpaka Mikaeli anapopata ujumbe kwamba mpeleka ujumbe amekwama, kwa sababu wale watu wamejipanga kwa ajili ya vita. Huyu yeye amezoea kubeba makaratasi, yeye ni deliverer tu, hana experience ya kupigana. Kwa hiyo malaika Mikaeli anashuka, anapigana ile vita kwa sababu yeye ndiye mwenye nafasi. Alafu huyu anashuka kuleta majibu. Anafika kwa Danieli anamwambia, sikiliza Danieli, since day one ulipoomba Mungu alijibu, lakini nilipofika pale katikati wakuu wa anga walinizuia na sikuwa na possibility ya kushuka kwa sababu nafasi yangu sio ya kupigana, ni ya kuleta ujumbe. Sasa mara nyingi adui ametupiga kwa sababu kuna nafasi ambazo tumeruhusu ndani yetu ambazo sio za kwetu. Wewe sio mpiganaji, kwa nini upigane? Hebu tu imagine sasa Gabrieli angeforce kupigana ile vita, naamini asingeshinda. Na inawezekana tungehesabu malaika wa kwanza kushindwa angekuwa Gabrieli. Kadisainiwa kuwa mjumbe. Wewe umedisainiwaje?
Inawezekana vile ambavyo Mungu amekudesign wewe umejibadilisha. Unataka kuwa Mikaeli wakati wewe ni Gabrieli. Stay on your position. Mwaka huu Mungu anataka kukubariki sana, lakini anataka ukae kwenye position yako ya baraka. Tunapishana na baraka kwa sababu tunaamini kwamba katikati ya vyovyote ambavyo tutapigana Bwana atatushindia. No. Sometimes tunatakiwa tuelewe Mungu ametucreate kuwa watu wa aina gani. Nikuhakikishie, Yesu angepita, Bartimayo asingepiga kelele, angebaki na upofu wake. Kaa kwenye nafasi. Kuna wakati unaweza ukawa na kiherehere mbele za Mungu, watu wakakuona wewe sio mstaarabu, lakini katika huo kutokuwa na ustaarabu ndipo baraka zako zinapokuwepo. Na kuna mtu mwingine asipo apply ustaarabu akapiga kelele bado atapokea baraka zake, maana yeye amedesigniwa kuwa mstaarabu. Sasa usikopi maisha ya mtu mwingine. Hello? Wewe kuna design ambayo Mungu amekuumba ndani. Inawezekana ili uhisi mahubiri yamekukolea, lazima usimame kidogo, utikise mguu. Usizuie hiyo ibada yako, kwa sababu ndivyo Mungu alivyokuumba. Kwa hiyo unapokaa kwenye kiti wakati ndani yako unasikia kusimama, unampa ibilisi nini? Nafasi. Kwa namna hiyo unayonitikisia kichwa, kuna namna unanielewa. Kumpa na ibilisi nafasi sio mambo makubwa. Nimesema hivi, adui anatumia ako ka udhaifu liko nako ambako umekachukulia kawaida. Halo? Halo? Danieli angekubali ile sheria ambayo ilipitishwa na wale watu kwamba asiombe, asifungue madirisha, tusingekuwa na lile andiko. Lakini leo tunajivunia Danieli kuingia kwenye tundu la simba kwa sababu alidesainiwa kupigana hizo vita. Sasa nisikilize, kama hujadisainiwa kupigana hiyo vita, don't ever kufungua madirisha, you will die. Na kuna mtu mmoja ndo kanielewa, Pastor Timotheo hajanielewa. Narudia, kama hujadisainiwa kuwa mfumo wa Danieli kwamba vita yako ni ya kufungua madirisha, usiyafungue, utakufa na Mungu atakupokea. Kuna watu hawanielewi. Hivi simba na mawe, kipi kinaumiza zaidi? Simba na mawe, kipi kinaumiza zaidi? Simba, si ndio? Kwa nini Mungu alimruhusu Stefano afe kwa mawe? Kwa sababu Stefano hakudisainiwa kupigana vita ya aina ile. Lakini Mungu anamwamini Danieli kwa sababu kamcreate kuwa mtu wa aina ile. Na ukumbuke sio mara ya kwanza Danieli kuwepo kwenye vita ile. Kumbuka aliandika habari za kina Shadrach, Meshach na Abednego, alikuwa ni Daniel. Manake ni alikuwepo katikati ya wale watu. Kwa hiyo design ya moto wa aina ile anaijua. Stefano anapigwa mawe, anasema Baba fanya nini? Samehe, lakini mwisho wa siku amekufa. Sasa wewe umeumbwa kwa mfumo gani? Mfumo wako ni upi? Nafasi yako ni ipi? Niwekee roho kidogo, kasauti kangu umekafanya kawe kepesi sana. Wala usimpe shetani nafasi. Nisikilize. Kama wewe kuomba kwako ni nusu saa, endelea kumwamini Mungu akuzidishe taratibu. Usitoke kwenye nusu saa ukalazimisha masaa 12. Unamtengenezea adui nafasi, kwa sababu ndani yako utaanza kuruhusu manunguniko. Manunguniko yatafungua mlango. Mlango utampa adui nafasi ya kuingia.
Kwa hiyo yale maombi yako ya masaa yote 12 yatakuwa yameenda bure. Ni bora ukastiki na nusu saa ambayo kwako ni halisi. Unanielewa sasa? Unanielewa ninachokifundisha? Unanielewa ninachokifundisha? Mara ngapi tumetoa nafasi kwa adui ambazo hizo nafasi zimetengeneza uhalali ndani yetu wa kutupinga. Haleluya. Na ngoja nikwambie, hakuna kitu ambacho shetani anakipenda kama kupewa nafasi. Yeye ni mshtaki na yuko serious na biashara yake. Yaani moja ya plani za adui ndani ya maisha yetu ni kuona tunaanguka kila siku. Kwa sababu anachoamini ni kimoja, katika kuangusha na wewe kusimama, kuanguka na wewe kusimama. Kuna siku anaamini utaanguka kabla hujasimama, Yesu amerudi. Unashtuka. Yaani katika kuanguka na kusimama kila wakati anaamini kuna siku utaanguka alafu Yesu huyu hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kumpa adui nafasi kwa sababu unaamini nikitenda kesho nitatubu. What if umetoka kutenda hiyo dhambi ukafa kabla hujatubu? Hello? Si unaelewa ninachokifundisha? What if umetoka hapa hujatengeneza na Mungu, unafika njiani unapata ajali unakufa. Umetubu saa ngapi? Kwa hiyo kila siku usiruhusu adui afungue mlango ndani yako. Ni mbaya sana. Mara ngapi umeruhusu nafasi kwenye maisha yako? Wala msimpe ibilisi nafasi. Muulize jirani yako, ka udhaifu kako ni kapi? Kuna watu hapa wanasinzia na shetani ndo anajua hapo ndo pa kukupigia ili usisikilize hili neno ukapona. Huyo mtu anayesinzia saizi, maliza ibada alafu mwambie kiti hiki hapo, lala. Halali. Swali la kujiuliza hapa, namwimbia twinkle twinkle. Kuna kiti kinampeleka hivi kinamrudisha hivi. Unaweza ukampeleka huyo anayesinzia kitandani, haya lala, mfunike na shuka, mwashie na AC. Halali. Ndo kwanza anahesabu nini? Kenchi. Lakini mahubiri analala. Adui ndo anajua hapo ndo pa kumpigia. Ngoja nikupe hii siri. Watu ambao wanalalaga kanisani, majumbani kwao huwa walali. Majumbani kwao huwa walali. Uongo kweli? Yaani inafika saa 8 usiku yuko macho anahesabu. Kwa kuna maana mbili hapa. Analala kanisani kwa sababu ni mahali pekee penye amani. Halo, akitoka tu mlangoni anakutana na shida za dunia. Yaani kuna mtu akiingia humu ndo anaona kama yuko mbinguni. Akitoka hapa hata akiuita usingizi kwa maombi ya vita hauji. Kwa hiyo si kila anayelala na pepo. Kuna amani ndani yake naloruhusu alale, kwamba ana uhakika hapa hata uvamizi hauwezi tokea, nyoka hawezi kunigonga, panya hapiti. Kwa hiyo kuna amani inayomfanya alale. Cha pili ni amempa ibilisi nini? Nafasi. Hello? Mithali anasema uchukie nini? Usingizi. Maana apendaye usingizi hufa nini? Sitaki kumkagua anayesinzia na maisha gani. Apendaye usingizi hufa maskini. Usimpe ibilisi nafasi. Mwaka jana moja ya mistakes nilizozifanya ni kuruhusu kulala sana.
Kwa sababu niliamini kazi ninafanya jioni. Kwa hiyo nilikuwa naamka saa 6, saa 5. Na ilijenga hivyo kwenye akili. Kwa hiyo nikiamka saa 3 naona bado mbona sijalala. Kwa hiyo najivuta. Mwaka huu mmoja ya mikakati niliyojiwekea ni kuamka saa 2 kamili, hao wananikuta saa hizi kazini. Kila siku, iwe nina kazi sina, utanikuta ofisini saa 2 kamili niko hapa. Na uwezi amini Mungu ameanza kunibariki kupitia huo uaminifu. Kumbe kuna watu wanahitaji huduma yangu asubuhi. Kuna sadaka nilikuwa napishana nazo asubuhi. Kuna mtu amekwama anaenda kazini asubuhi anapiga simu, kuna wakati nilikuwa na mute kidi. Kumbe napishana na muamala. Nilimpa adui nini? Nafasi. Lakini inanipa wakati mzuri wa kujifunza mambo mengi. Kwa sababu kama nikifika saa 2 hapa, ikifika saa 8, hao ni mashahidi tangu nimeanza kuja hapa. Saa 8 wataniona na shuka langu la Masai na nachukua na Biblia, nitasoma na usingizi utanichukua huko huko. Kumbe kuna wakati Mungu anataka kusema na mimi. Hata ujumbe wa Jumanne nimepewa nikiwa nimelala pale. Sasa ningekuwa nimelala nyumbani nisingepewa. Kuna wakati Mungu anataka uwe kwenye nafasi ya yeye kusema. Anataka utulivu. Endelea kulala mpenzi, tutakuchangia michango ya harusi. Endelea kulala, tutakuchangia michango ya misiba. Endelea kulala. Wakati unasema mimi sina ratiba ya kufanya, neno lako linawekewa tiki. Kumbuka Mungu analiheshimu neno kwa sababu yeye ni nani? Uelewi ninachokifundisha. Mungu anaheshimu neno kwa sababu yeye mwenyewe ni neno. Kwa hiyo neno lolote unalolisema yeye anapigia nini? Tiki. Halo? Hebu amka asubuhi hata kama hauna kazi. Alafu mlingane Mungu, mwambie Bwana, yamkini ungekuwa umenipa mtaji nisingeamka nikakaa hivi. Mungu anauona moyo wako. Mungu anauona moyo wako. Na imekuwa hivyo saizi, na nimemwambia Brigitte, wewe saizi ni alamu yangu. Dada, hakuna kumpeleka Brigitte shule sasa, nitakuwa nampeleka mimi. Kwa hiyo hata kama nina usingizi, baba amka nipeleke shule. Kwa hiyo nitamwambia usiende. Na nimeshamwambia usikubali, niamshe, amka unipeleke shule, siendi kwa miguu. Kwa nikiamka nikioga na mimi najiandaa moja kwa moja, nikipitisha shule na mimi shule. Kuna wakati mwingine unatakiwa ufanye maamuzi hata ya kukuumiza. Tangu nimekuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona usingizi unalipa. Labda nikuulize wewe mwenzangu, ulipolala usingizi Frank, ukaamka ukakutana na hela. Labda kama kuna mtu ana ushuhuda huo, eti epi uliwahi kulala alafu kaamka ukakutana na laki? Grace, ukikutana na hela ujue ni kodi ya meza baba kaacha. Alafu yeye kaenda wapi? Kazini. Eti umelala tu from nowhere, hela tu inasema mimi kodi ya nyumba, mimi kodi ya nyumba, nimeuona uaminifu wako wa kulala, nichukue sasa nipeleke kwa mwenye nyumba. Sio rahisi hivyo. Usimpe ibilisi nafasi. Kuna mahali wewe una udhaifu na huo udhaifu ndo adui anautumia. Hayo mavita kila siku nyumbani na mkeo na mmeo, Na ndugu zako, baba, mama, shangazi. Kuna mahali ambapo adui anajua ukiguswa unakuwa nyigu. Kuna mahali anajua, na hapo ndipo anapopatumia. Kama upendi chumvi, kuna mtu tu ataruhusiwa mkono wake umwage chumvi, alafu ndo usikie mtu anavobwabwaja hapo. Nyuki sio nyuki. Adui hawezi kuleta kitu ambacho wewe anajua utamshinda. Anakuleta kwenye udhaifu. Yaani kama wewe upendi sukari nyingi, ndo dada atakutilia nyingi. Yale maneno yale utajikuta unapita over limit. Shetani analichukua hilo neno, umemsikia? Kamuita mtoto wa mwenzie mshenzi. Anaenda nalo mbele za Bwana, mwimbaji kwaya huyo. Umemsikia Mungu, umemsikia mwimbaji kwaya? Kafa kaita mshenzi. Na wewe umesemaje? Usitukane. Haya, katukana mwimbaji kwaya. Unasemaje? Hakuna baraka tena. Umejirudisha nyuma. Nisikilize. Kuna watu wanajua dhambi ni kuzini tu. Unajua uzinzi ni process, eh? Uzinzi ni process kweli. Ndio maana inaitwa dhambi iliyokomaa. Lakini kadhambi kanakokutesa ni yako kadogo. Unataka shati ya kitenge uivae kesho, alafu ndo kaifua na mvua imenyesha. Juzi jua liliwaka, wewe ulikuwa wapi? Kitenge kinalia moyoni. Kitenge, kitenge. Kwani Baba Wini, mashati mengine nilitaka nivae kitenge. Naona tumeshaanza kuzoeana. Shetani anachukua. Umemsikia Baba Wini? Kitenge, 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 kitenge. Kitenge kinabebwa. Sasa watu wanajua labda process ya dhambi nafasi ni uzinzi tu, ni kuiba. Hivi unajua uzinzi ni maandalizi. Kuna salamu hapo, kuna message zitaenda zaidi ya 100. Mnajiandaa tu kwa ajili ya tukio la kesho kutwa. Halo? Kesho ikifika mnaendelea kutengeneza utakatifu wa kutokukwazana ili usipate muujiza wa kesho. Kwa hiyo unaendelea tena, zinapotea tena 200 hapo. Utauliza mpaka umekula siku hiyo, umelala siku hiyo, na itamani kesho ifike haraka. Maandalizi. Adui hapo tayari nafasi anayo siku nyingi. Ikifika siku yenyewe masaa unaona kama ya ushaandaa mindset yako tayari kwenye ulimwengu wa roho umekwisha kuzini siku nyingi, kwa sababu tayari nguo ushavua. Hello? Tayari ushatoa viatu, umetoa na kanguo kandani, tayari unamuona na mwenzio, umeshajiandaa. Leo nitamuonyesha sasa kwamba mimi ndo Frenki sasa. Yaani leo, yani tayari umekusudia. Hiyo adui anaijua. Mimi ninachosemea ni nafasi. Yaani adui anaangalia hapa. Uko wapi Mwenge na uko Salasala. Hiyo ndo anayoitafuta ya pap. Hiyo ndo anayoitafuta. Na hiyo ndio itakayowapeleka watu wengi motoni. Kuna watumishi wakubwa mnaowaamini hapa duniani hamtawakuta mbinguni. Kwa sababu si kwamba hawakuzini, kwa sababu tu ya kashida kadogo ka hasira mbele ya washirika wao. Nikwambie, rehema za Mungu na neema zitusaidie tu, otherwise huko mbinguni haili ni mashine umkuti. Umkuti Mary Motei, umkuti. Huyo mama Elia mwana maombi, umkuta. Ukute bajaji tu kachelewa. Kama umeshanizoea. Achana na mimi. Bajaji wako wengi tu. Adui anaenda. Mungu umesemaje kwenye tunda la Roho? Uvumilivu. Kashindwa kuvumilia huyo. Maombi yako yote mama, hakuna kitu. Umkuti Winifrida na nywele zake nyekundu. Ashukuriwe Mungu, Tutakuwa na hizo nywele. Na Mungu unajua sasa alivyo mwema na mwenye haki. Hebu sema amen.
Amen.
Mbinguni utamjua mwenzako.
Amen.
Yaani utakuja kupishana na mama yako mzazi unamuita besti mambo. Maana umri wetu utakuwa ni mmoja, sura wakati mwingine zitakuwa zinafanana, hakuna mavazi ni yale yale kama tutakuwa na mavazi, yaani hakuna mkubwa wala mdogo. Lakini kitakachotutofautisha ni kimoja tu, mataji tutakayokuwa tumeyavaa. Mataji tutakayokuwa tumevaa. Na mwaza tu Petro na taji atakapokuwa analiburuza. Yaani mimi hata nisipopata taji, natamani tu nikamwambie Paulo, naomba wewe ukitangulia mbele mimi niwe huku nyuma kama nimeshikilia sheo.
Amen.
Maana taji la Paulo ni hatari.
Nina
Ogopa. Wewe hujaifanya kazi ya Mungu. Kuna watu mpaka wameandika, huyu anayemwambia Efeso, anayemwambia huyu Mwefeso kwamba usimpe ibilisi nafasi ni Paulo. Yaani kwamba ameshajua adui anapigaga kwenye nafasi. Mara ngapi JJ amekukwaza ukaanza kuropoka tena, wewe keru kabisa, unamtukana na matusi ya Kiebrania, mshtaki anaunguruma, unamfinya mtoto kama sio wa kwako, unasema na maneno moyoni, au nilibadilishiwa leba huyu. Adui analichukua hilo. Kumbuka adui ni roho, anatembea nalo, anaenda kukushtaki babaji. Na usimruhusu mwingine kukusaidia kuifungua nafasi. Kumbuka hata mwingine akisababisha dhambi wewe ukaifanya, bado wote mtahesabiwa nini? Unanielewa ninachokisema? Amen. Wala msimpe ibilisi nini? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hapo ninazungumzia kipengele cha dhambi, kama ulikuwa unaelewa ninachokihubiri. Maisha ya dhambi yanafungua nafasi. Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8. Maisha ya dhambi yanampa ibilisi nafasi, yanampa uhalali wa kukumiliki. Maisha ya dhambi, maisha ya dhambi. Hapa Biblia haijasema dhambi kubwa wala ndogo, imesema maisha ya nini? Ya dhambi. 3 ngapi? 3 ngapi? Hebu tafuta hiyo ngapi kama utaiona. 3 ngapi? 3 mstari wa 8. Unaiona?
Ndiyo.
Haya, soma.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8 Biblia inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Ehe.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Amen. Very clear. Andiko limejieleza. Atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa shetani. Mama Elia kamtaja vizuri. Unajua kaneno ibilisi yani kama kana mpamba. Sisi tumeshazoea ukiita shetani ndo kama unamkandamiza eti. Na mimi niseme hivyo, atendaye dhambi ni wa shetani. James, kama unatenda dhambi wewe ni wa shetani. Period. Na haibadiliki. Agnes, hata ukitoa sadaka zako kuwalisha maskini, kama unatenda dhambi wewe ni wa ibilisi, wewe ni wa shetani. Atendaye dhambi ni wa ibilisi. Halo, muulize jirani yako, unataka kuwa wa shetani?
Nataka kuwa shetani.
Unataka kuwa wa shetani?
Unataka kuwa shetani?
Unaona hata mtu anavyouliza tu kama anampenda shetani mwenyewe. Hebu muulize kama unamaanisha unataka kuwa wa shetani.
Unataka kuwa shetani?
Unataka kuwa wa shetani kweli? Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Debora, kama unatenda dhambi wewe ni wa shetani. Period. Si dhambi kubwa, si dhambi ndogo. Atendaye dhambi ni wa nini?
Ni wa Ibilisi.
Esther, unanisikia mwanangu? Yaani kuandika hizo notice haitakusaidia kama hizo notice bado zitakusababisha kutenda dhambi. Kwamba ukimaliza saizi kuandika, ukifika unatupa hivi notebook mpaka Jumapili. Umeelewa? Niwekee mic yangu vizuri. Ngoja nikuokotee. Sasa kuna watu wako kanisani wanamuumiza Mungu na kumhuzunisha Mungu kwamba wao wamekuwa ni washirika wa Jumapili wakiongozwa na mchungaji msaidizi. Halo? Ibada ikiisha, spika hii na gepu. Wanamwacha Mungu hapo, tutakukuta ibadani. Ukichunguza humo kwenye makablasha ya kanisa utakutana na Biblia nyingi sana. Na sio kama hazina watu. Siku mtu mwingine akiichukua, huyo huyo anayeiachaga atakuja, nimepoteza Biblia yangu. By the way, Biblia mtu hawezi kuiba, mtu anachukua ili akasome. Kwa sababu wewe hauisomi. Mtu anaficha Biblia pale. Umemficha Mungu. Alafu ikifika ibada unamchukua. Njoo shoga yangu, njoo. Ngoja tukusikilize leo nasema nini. Mungu unamwacha kwenye speaker. Ndio maana yale maspika hayaungui Twitter. Hayaibiwi. Wewe kila siku unapigwa maana umemwacha Mungu kwenye speaker. Haleluya. Si ulishawahi kusikiliza aka kaushuhuda? Halo? Ulishawahi kusikia aka kaushuhuda kama yai na ajali? Watu wameweka mayai kwenye buti, si ndio? Alafu wao wakakaa mbele ya gari. Alafu wakawa wanaziaki habari za Mungu. Ajali, gari likapinduka, likapinduka, likapinduka. Wote wakawa wamekufa, ila mayai hakuna hata moja lilovunjika. Nikuulize, mwanadamu na mayai, kipi kinachovunjika haraka?
Mayai.
Mayai yamepinduka, lakini bado hakuna yai hata moja lililofanya nini? Kwa sababu kule nyuma walimweka Mungu. Kuna mtu haelewi. Kuna andiko nitakutafutia, nitakwambia. Na hisi liko kwenye Ayubu, kama sio Ayubu basi ni Samueli. Nasema hivi, Mungu anaweza kuvunja jiwe kwa yai. Yaani yai linavunja jiwe, sio jiwe linavunja yai. Kuna mtu anaelewa ninachokisema? Did you understand what I'm talking?
Amen. Oh yes.
Yaani Mungu viwango vyake zima tu alafu mbadilishe. Viwango vya Mungu kwenye maisha yetu ni vya ajabu mno, na Mungu ukimjua hautateseka na mwanadamu. Unaliona yai? Sasa viwango vya Mungu kwenye maisha yako, Mungu anaweza akalichukua lile jiwe akatumia yai kulivunja jiwe na yai lisivunjike. Huyo ndio Mungu. Namba mbili. Mungu, ulishai kuiona baiskeli? Ulishai kuiona baiskeli? Ili upande baiskeli na itembee, lazima iwe na mnyororo, si ndio? Sasa Mungu anaweza kupanda mlima na baiskeli isiyo na mnyororo. Na watu wananielewa ninamzungumza Mungu gani?
Amen.
Kuna watu wananielewa namzungumza Mungu gani? Emmanuel anacheka.
Amen.
Huyo ndo Mungu. Yaani wewe ukipanda baiskeli isiyo na mnyororo lazima ushuke. Sasa yeye anapandisha mlima. Sawa? Ngoja nikupe tena hii nyingine ikusaidie ili ujue Mungu niliye naye ni Mungu aina gani. Unakiona kijiti? Unakiona kijiti? Tuseme peni hii. Umeiona peni hii? Peni hii inaweza kanasa chuma. Sasa Mungu tunayemtumikia, kijiti kinaweza kikakinasa chuma na kikakinyanyua. Kwamba yeye kila kitu kwake ni magnet, ni sumaku. Maana yeye ndiye aliyevitengeneza vyote, kwa anaweza kuvisemesha muda wote vikabadilika na vikafanya vile anavyotaka. Aha, kumbe kama tunataka Mungu atumike kwa viwango hivi, ajibadilishe kuwa sumaku kwenye hii kalamu inyanyue chuma, tunahitaji kumpa nafasi. Did you understand? Unaelewa? Unaelewa sawa sawa? Ifikie hatua umwelewe Mungu na usimpe nafasi Ibilisi. Maana Biblia inasema hivi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hivi kweli unafanana kuwa shoga wa shetani? Best wa shetani? Sasa wewe ni best wa shetani. Kwa sababu ukipigiwa simu umbea wa kanisani unataka kusikiliza. Niambie. Nilijua. Babagi na mamagi. Wewe unaona kuna kapu hapo wewe. Nisikilize mimi ndugu yangu, hamna kitu hapo. Nani? Timotheo. Mimi nimesoma mpaka theolojia ya Biblia wewe. Mchungaji, unafikiri uchungaji usaidizi ni wa kupeana kama makande? Si unaelewa ninachokihubiri? Si unaelewa ninachokihubiri? Hii. Adui anachokitafuta kwako ni wewe kuwa mshikaji wake ili apande magugu. Biblia inasema nao walipolala adui akaja akapanda magugu. Kwa hiyo mara zote usiruhusu kulala. Sio usingizi huu unaomaanisha huu wa mzee Elisha, namaanisha usingizi wa kutokufuatilia neno la Mungu linasemaje. Punguza kidogo hiyo sauti hiyo inayoshindana na mimi, punguza kidogo, si kate kabisa. Wala usimpe ibilisi nafasi. Ni mara ngapi umempa ibilisi nafasi? Mara ngapi shetani amekuwa mshikaji wako? Mwimbaji mmoja kabla tulivyokuwa huko duniani aliimba wimbo mmoja anasema, we ndo mchizi wangu. We ndo mchizi wangu. Yaani kwamba we ndo mshikaji wangu, yaani we ndo besti. Kuna watu eti wanajitoa akili kama hawakuwepo hivi. Hujawahi kusikia huo wimbo? We ndo mchizi wangu. Hakuna dhambi aliyoiimba mle. Yaani anamsifia yule rafiki yake kwamba katika hali zozote wewe ndo nani? Rafiki yangu. Wimbo mzima we ndo mchizi wangu. We ndo mchizi wangu. We ndo mchizi wangu. Sasa kuna wakati shetani anakuimbia huo wimbo. Kwa sababu ukiambiwa uache kiburi usikii. Kwa we ndo mchizi wangu. Acha dharau ndo kwanza we ndo mchizi wangu. Yaani kuna wakati shetani anataka atokee kabisa kwamba hivi unajua katika watu na wakubali we umo. Kwamba hujawahi kunikana. Hata ubiri lipite la namna gani, mchungaji ahubiri mpaka apige sarakasi, samehe. Kuna jitu ndo kwanza linasema nisamehe nini?
Shetani anaimba tu kule, wewe ndio mchizi wangu. Yaani wewe ni mwanangu sana. Yaani mchungaji hata akihubiri watu wote wataugua humu, watajazwa na Roho Mtakatifu. Wewe ndio kwanza mkavu. Yaani unaona hao wanafanya maigizo nini? Shetani anakuambia wewe ndio mchizi wangu. Unaweza ukashangaa, imagine ibada kama ya Jumanne. Sikutegemea kuona hata mtu mmoja akiwa kawaida. Lakini kuna mchizi wa shetani alikuwa mkavu. Yaani haelewi, haoni wingu. Kina mzee Elisha mpaka makamasi na miaka yao 60. We, mtu anaona mzee lina kamasi hivi, shetani anakuambia safi, mchizi wangu wewe. Hakuna namna tutampa Mungu nafasi kama hatujafunga nafasi ya adui. Hata tukiomba maombi gani hayatasikiwa mbele za Mungu kama hatujafunga nafasi.